Kitabu cha Ufunuo sura ile ya pili na ule mstari wa 12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. 13. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. 14. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. 15. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. 17. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Bwana asifiwe. Karibu katika uchambuzi wa kina juu ya kanisa la Pergamo. Katika uchambuzi wa kitabu hiki cha Pergamo leo tutaangalia kabisa katika mambo machache yahusuyo Pergamo. Sasa hapa kuna jambo la muhimu sana kulielewa katika muktadha wa Ufunuo sura hii ya pili juu ya makanisa haya saba yaliyoorodheshwa katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ya pili na Ufunuo sura ya tatu. Makanisa haya saba yote yaliyotajwa katika Ufunuo wa Yohana yalikuwa katika eneo ambalo leo ni Uturuki. Wakati wa Biblia eneo hili liliitwa Asia Ndogo. Asia Ndogo, eneo hili lilikuwa chini ya dola ya Rumi. Lilikuwa kituo kikubwa cha kidini, lakini pia kibiashara, lakini pia kiutawala. Kwa hiyo ndio maana Yohana Mtume aliandika makanisa hayo yakiwa huko katika Asia Ndogo ambayo leo ni Uturuki. Bwana asifiwe. Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, tunaona wahubiri wakubwa waliopeleka injili kule katika makanisa haya saba katika Asia Ndogo. Mhubiri mkuu wa kwanza kabisa, wahubiri wanaojulikana kihistoria waliopeleka injili huko Asia Ndogo, tunamwona Paulo katika injili kwa mataifa. Ingawa Biblia haitaji wote kihistoria ya kanisa, lakini unaweza ukazitafuta historia hizi na uchambuzi wa kina wa kitheolojia ukaona mambo haya jinsi ambavyo wahubiri waliopeleka historia na injili katika eneo hili. Lakini pia tunamwona Timotheo alihusishwa na kanisa la Efeso hapo akiwa mwanafunzi wa Paulo. Kwa ufupi tu, katika historia ya kanisa la Pergamo ni muhimu sana kuelewa muktadha wa kitabu cha Ufunuo katika makanisa haya, watu wa muhimu waliohusika katika kuyahubiri na jinsi barua hizo zilivyotumwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na muktadha wake wa Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, na aliandika barua saba kwa hayo makanisa. Yesu alimpa ujumbe ambao utaleta baraka. Zile barua zilielekezwa kwa kila kanisa, barua zilizotumwa kwa viongozi wa makanisa. Kwa hiyo hayatujui sana mzunguko wa barua uliendaje, kwa sababu yeye alikuwa kule Patmo. Lakini mimi naamini ya kwamba njia ya posta ya zamani ilitumika sana kuwafikia hawa watu wa Mungu. Zamani walikuwa wanafanya kwa namna tofauti tofauti. Sasa tusiende sana huko, lakini jambo la muhimu kuelewa, hizi zilikuwa ni barua halisi kwa makanisa halisi kabisa, lakini pia ni ujumbe ambao ulikuwa ni wa kiroho kwa makanisa yote katika nyakati walizokuwa wakizipitia wao. Sasa mtu mmoja anauliza swali la sasa, hiyo Asia Ndogo ni nini leo? Mino Asia, Asia Mino, Asia Ndogo ni eneo ambalo leo ni nchi ya Uturuki kama nilivyokwisha kuelezea. Sasa Uturuki iko wapi leo? Mtu mmoja akaniuliza swali, je, Uturuki iko Afrika? Mungu akusaidie sana. Uturuki ni nchi ya kipekee sana. Sehemu kubwa ya Uturuki iko Asia, lakini sehemu ndogo iko Ulaya. Wale wanaosoma historia wanaelewa kufuatilia vitu hivi. Kwa hiyo ni nchi ya kati ya Asia na Ulaya, sio Afrika. Haiko Afrika nchi ya Uturuki. Watu wanaoishi huko ni kabila kuu la Waturuki, Turks. Hawa ndio watu wengi wanaoishi katika nchi hiyo. Lakini pia kuna makabila mengine, kuna Wakurdi, Kurds people, kuna Waarabu, hasa kule kusini ndiko Waarabu sana wamejaa. Lakini pia kuna Wagiriki wachache sana katika maeneo hayo. Zamani walikuwa wengi, lakini siku hizi hamna.
Wagiriki sana sasa hivi ni wachache sana. Lakini kwa hiyo hapo kuna Wakurdi, Waarabu na Wagiriki wachache katika eneo hili la Asia ndogo. Asili yao kwa ufupi, Waturuki asili yao ilitoka Asia ya Kati, Central Asia. Baadaye walihamia eneo hilo na kuunda dola kubwa kama dola tunaiona leo tunaita dola ya Ottoman. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini sasa siku hizi dini yao kubwa sana watu hawa, watu wengi ni Waislamu, Wakristo ni wachache sana leo. Sasa hii inaweza kasema mbona inanichanganya? Hii tofauti na zamani za Biblia ambapo kulikuwa na makanisa mengi sana. Tofauti ya zamani na sasa, makanisa ya Kikristo yalikuwa mengi zamani, lakini sasa hivi ni Waislamu wengi. Kuna nini cha kujifunza? Kwa nini kuna Waislamu wengi na sio Wakristo kama ilivyo zamani? Katika karne ya kwanza, katika ile Asia ndogo ya Uturuki ya leo ambayo ilikuwa ni sehemu ya dola ya Rumi. Sasa makanisa ya Kikristo yalikuwa makubwa na maarufu katika miji kama Efeso, huko Smirna na Pergamo. Sasa yako mabadiliko makubwa yalitokea katika karne ya 4. Yupo Kaisari mmoja anaitwa Kaisari Konstantino, watu wengi tunamfahamu sana. Alikubali Ukristo akafanya kuwa dini rasmi ya dola ya Rumi, Ukristo kuwa dola ya Rumi. Hii ikasababisha Ukristo kwa ukubwa, lakini huku umejichanganya na upagani ndani yake. Kwa hiyo makanisa yalihamishwa kwa kuunganishwa na serikali. Ibada za zamani za kipagani zilipunguzwa na kubadilishwa na makanisa. Kwa hiyo baada ya Kaisari Konstantino alivyokubali Ukristo, kwa hiyo Ukristo ukakua kwa kasi sana katika karne ile ya 4. Sasa Uislamu umekuja kuibuka karne ya ngapi? Karne ya 11 hadi karne ya 15 hapo. Wakati dola ya Ottoman ilipochukua Asia ndogo katika karne ile ya 15, ambapo dini kuu ikawa ni Uislamu. Kwa hiyo Wakristo walibaki, lakini walipunguzwa, wakawa wachache kwa sababu kuna mambo mengi sana hatutaeleza leo kwa sababu ya muda wetu, lakini mara nyingi sana walihusiana na jamii za Kigiriki huko Armen. Wale wanaofuatia historia wanaweza wakajua mambo haya. Na lugha ikawa ni Kituruki mpaka leo. Kwa hiyo watu wengi ni Waturuki wa Kiislamu walioko huko Pergamo ambao ni Uturuki ya leo. Kwa hiyo Ukristo bado upo, lakini ni kidogo sana. Mara nyingi Wakristo wa kihistoria ambao ni Wagiriki na Waarmeni ndio wapo pale ambao wanaendeleza juhudi zao za Ukristo. Sasa kwa nini Ukristo haupo kama mwanzo? Kuna mabadiliko makubwa sana yaendelea ya kisiasa katika dola ya Roma, kuibuka kwa Ottoman. Yeah, hapo hayo ndio mabadiliko makubwa sana yalitokea, mambo ya kisiasa hapo, mabadiliko ya kidini, Uislamu kuwa dini kuu katika eneo hilo. Kwa hiyo hakuna namna. Mabadiliko ya kijiografia pia na kitamaduni, lugha, mila hizo, mifumo ya kijamii ikapelekea basi mabadiliko yakawa makubwa sana. Kwa hiyo kwa maneno machache tunaweza nikasema katika historia Asia ndogo ya leo ni Uturuki, huko Pergamo.